Jumapili njema, Jumapili ambayo ninaamini ya kwamba mpenzi mtazamaji wa Undugu TV umeamka ukiwa salama. Hii ni siku ambayo ninaamini ya kwamba utasema umeona ukuu wake Mwenyezi Mungu. Basi karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV ambapo tutaendelea na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu naye mtumishi wake Elder Eric, ambapo ataendelea kutuinua kiroho asubuhi ya leo. Karibu sana.
Asante mtazamaji mpendwa kwa kuchagua tena kutizama kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka. Naomba tukashiriki neno la Mungu kwa pamoja ambalo linazidi na kututia nguvu na kutuinua siku baada ya siku. Neno la Mungu tunaloenda kushiriki ni kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 3 hadi wa 9, ambako nataka twende tukasome pale, mtazamaji mpendwa. Neno lasema hivi: Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa zina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazizonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mstari wa 9, mwenye masikio na hasikie. Bwana Yesu asifiwe. Hebu na tukaombe, mtazamaji mpendwa. Jehova, tuna asante na shukrani mbele zako kwa ajili ya wakati umefika wasikusikiza sauti yako. Tuomba mfalme wa majeshi ukanitumie kama chombo chako ninaponena na mtazamaji mpendwa, ili mfalme neno lako tutakapoenda kushiriki likaweze kuwa la kutupa nguvu na kuweza kutuinua na kutafakari zaidi juu ya yale yote unayotaka tukayatekeleze. Asante maana yu mwema na unastahili sifa. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini, amina. Mtazamaji mpendwa, nilikuwa nataka tukaangazie juu ya ujumbe wa leo juu ya mpanzi ama mkulima. Na tunapoenda kuangazia juu ya mpanzi, tunaona pale huyo tukiambiwa mstari wa 3, tunaona mpanzi alitoka na mbegu zake kwenda kupanda. Na alipokuwa katika harakati ya kupanda, tunaona mbegu zilianguka. Na tunaambiwa kana kwamba kuna zile zilianguka kwa njia. Na zilipoanguka kwa njia, tunaona ndege zikija na kuzila. Zingine zikaanguka kwenye miamba. Na zilipoanguka kwenye miamba zilimea, lakini kwa kukosa udongo zikanyauka. Na zingine zikaanguka kwenye miiba, na baada ya kuanguka kwenye miiba ziliweza kumea na zikasongwa pale, zikawa ziwezi kuzaa ama kustahimili mawimbi. Na tunapoangazia tunaona kana kwamba zingine ziliweza kuanguka penye udongo mzuri, na baada ya kuanguka kwenye udongo mzuri waona pale matokeo, maana moja ilizaa 100, ingine ikazaa 60 na ingine ikazaa 30. Na tunapoangazia haya yote tunaona kana kwamba mbegu, tunapoangalia siku ya leo na tunapoangalia haya maneno ama hili neno, mbegu ni neno la Mungu, mtazamaji mpendwa, na rotuba ni roho yako. Na tunapoangalia katika mstari wa 19, muona pale aliyepandwa karibu na njia. Huyu ni mtu wa aina gani? Huyu ni yule ambaye anasikia neno la ufalme asielewe, nalo huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Kwa hivyo tunapoona lile mbegu linapoanguka pale njiani, yule mwovu huja na kulinyakua. Maana tunajua kana kwamba shetani ama mwivi haji ila kuiba, kuharibu na kuua. Kwa hivyo tunaona kana kwamba yule mwivi ama yule mwovu huja na kuiba, na baada ya kuiba basi huo ndio mwisho. Na tukiangalia tunaona pale ambayo alipandwa penye miamba. Aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, na hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au njaa, mara huchukuliwa.
Kwa hivyo tunajua kana kwamba kuna yule ambaye hana msimamo thabiti, mbegu ambayo ilianguka kwenye miamba. Na hapo tunaona mbegu ilikosa nini? Mbegu ilikosa mizizi. Na ni vizuri mwanadamu ama mtazamaji mpendwa kuwa na mizizi, maana uzuri wa mizizi itakusaidia wakati dhoruba itakapokuja ama wakati kutakuwa na changamoto, maana utakuwa na msimamo. Unajua, mtu akikosa msimamo basi huweza kupeperushwa kila kona na huweza kuumia zaidi. Mtazamaji mpendwa, ni vizuri kuwa na mizizi ambayo itakusaidia kuwa na msimamo. Mstari wa 22, aliyepandwa penye miiba, huyu ndiye alisikia ile neno na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali usonga lile neno lisiwe na mazao, ama liwe haliwezi kuzaa. Waona pale katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza inasema tusifanane na dunia, tusifanane na dunia na ulimwengu, tusifananishwe. Kwa hivyo waona pale huyu ambaye amepandwa pale, ambaye husongwa na shughuli za dunia, ndipo unaona kuna anasa, ambako kuna mambo mengi, na maana ile tamaa ya mali inamfikia mahali ya kumsonga na kutoka kando ya maadili ya dunia. Kwa hivyo ni vizuri kutokukimbilia tamaa ya mali, anasa, maana tutanaswa pale, na si vizuri kunaswa pale kwa mabaya ambao ni tamaa ya mwili, uasherati, wanarika, ugomvi, vitina, chuki, iluminati, na pia ile hali ya kutaka kutajirika haraka na utaki kuchoka. Pia hayo yote hayafai, mtazamaji mpendwa. Ni vizuri kujua kana kwamba ni vizuri kujiachilia kwa Mungu, naye atakupigania. Shetani hana cha bure. Kaa ukijua kana kwamba shetani hana cha bure, mtazamaji mpendwa. Mstari wa 23 ambako nataka tukaangazie zaidi na tukatake kuwa hiyo mbegu ambayo ilipandwa penye udongo mzuri. Huyo ndiye alisikia lile neno na kuelewa nalo. Yeye ndiye azaaye matunda 100, 60 na 30. Unapotazama mtazamaji mpendwa, ujumbe wa leo, ungependa aliyepandwa wapi? Ni vizuri kujihoji na kusema hakika, kama ungetamani aliyepandwa kwenye rutuba nzuri, ujue kana kwamba kuna gharama, na ni vizuri kuwa tayari kulipia gharama kama vile Kristo alilipia gharama yetu, nao kuwa tayari kujitolea, na ujue kana kwamba shetani yupo kututoa katika maadili yanayostahili na kutuelekeza katika maadili ambayo yafai, na ni vizuri kujiepusha na yale ambayo hayafai. Mtazamaji mpendwa, hebu kachukue hatua. Ukiangalia Zaburi 119 mstari wa 11, mtumishi wa Mungu alinena nini? Hebu tukaangalie Zaburi, kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 11. Tukaangalie neno la Mungu linasema nini. Neno la Mungu linasema hivi, mtumishi alisema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Daudi alisema moyoni mwake ameliweka neno lako, asije hakakutenda dhambi. Na hapa ndiyo sababu twastahili kuliweka neno la Mungu mbele likatuongoze, maana neno lake ni taa. Angalia pale pia neno la Mungu lazidi na kutupa mwongozo, lazidi na kunena nazi vijana. Zaburi 119 mstari wa 9 inasema nini? Inasema hivi: jinsi gani kijana haisafishe njia yake, kwa kutii hakilifuata neno lako. Haleluya. Kwa hivyo ni vema kulifuata lile neno la Mungu, na ukifuata neno la Mungu hakika hautaweza kuweza kuchoka, hakika hautalalamika, hakika hautasema laiti ningalijua manarika. Tuzidi na kutazamia Bwana kwa kutii neno lake, kwa kutii vile anavyonena nasi. Nasi tutazidi na kufaulu, tutazidi na kuendelea, na tutazidi na kufanya yale yaliyo mazuri. Maana yeye anasema anatuwazia mema, Anatuwazia mema, anatuwazia mema. Simba wa Juda anakuwazia mema wewe unayenitazama. Kwa hivyo usichoke na kuendelea kuwa na wakati wa kusoma neno la Mungu. Chukua hatua, Biblia yako mkononi. Mtazamaji mpendwa, unapata kuona mtu ako na simu ambayo ni ya dhamani kuu, ilhali hana Biblia. Ni vizuri kuwa na Biblia ili ukaweze kujua Mungu ananena nawe nini. Maana wakati tunasoma neno la Mungu, Bwana yuanena nasi. Hebu angalia kitabu cha Joshua sura ya 1 mstari wa 8. Yanasema nini maandiko? Hebu tukaangalie vile maandiko yananena katika Yoshua sura ya 1 mstari wa 8 na kuendelea. Mstari wa 8 wasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Najua kana kwamba hakuna ambaye hataki kustawi, hakuna asiyetaka kufanikiwa, lakini siri ni kitabu cha Torati ambacho ni neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Zidi na kutafakari neno la Mungu mchana na usiku, nawe hutaweza kusema laiti ungelijua. Chukua hatua. Kama wewe una wakati wa kuwa ukisoma neno, chukua hatua. Mwanarika, chukua hatua ya kusoma neno. Mama, chukua hatua ya kusoma neno. Baba, chukua hatua ya kusoma neno la Mungu, naye Bwana atazidi na kuendelea na kukuangazia zaidi na zaidi. Tunapomalizia, hebu tukaangalia kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, ukaone vile Bwana anazidi na kusema. 2 Timothy chapter verse 16. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 inasema haje? Maana kuna faida katika kusoma neno la Mungu, na hakuna ambaye aanzishaye biashara asiyetamani kuwa na faida. Neno lasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu hawe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo njema. Haleluya! Kwa hivyo kila neno, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hivyo neno la Mungu lafaa kutuongoza, kutufundisha kufanya yaliyo mapenzi yake, kutuongoza, kutuambia tuelekee upande huu na tusielekee upande ule. Kwa hivyo ni vizuri, mtazamaji mpendwa, tunapoendelea na kulitazama neno la Mungu, hasa tukiongozwa na huu mpanzi, tutazamie kuwa mbegu ile ambayo ilianguka kwenye udongo mzuri, nasi tutaweza kuwa na mazao, tutaweza kumzalia Bwana 60, tutaweza kumzalia 100 na tutaweza kumzalia 30. Unaponitazama, ombi lako ni gani? Ungetaka nini kutoka kwa Mungu? Ungetaka kumwambia huwe udongo wangu, uwe mbegu iliyoanguka wapi? Bwana akusaidie unapochukua hatua ili ukaweze kumzalia Bwana. Bwana akuinue, hakudumishe, hakubariki, hakutembelee na njia yake ya kipekee. Uliye pale haujaokoka, haujampokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, naomba ukaombe ili ombi nyuma yangu na utaweza kufanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Najua mimi ni mwenye dhambi, sifai machoni pako. Futa jina langu katika kitabu cha mauti na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Kuanzia leo nimeamua kukufuata, maana nimejua ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Nimefanyika kiumbe kipya, enenda nami, nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Uliyeomba hiyo ombi tayari umefanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Chukua hatua, tafuta kanisa ushiriki, ili uzidi kuendelea na kukua na kukomaa kiroho. Uliye pale unayenitazama, ambaye ungetamani kuzidi kuendelea na kumzalia Mungu mazao ambayo yana rutuba, yana manukato, yako na ile hali inayopendeza, naomba tukaweze kuomba haya maombi, naye Bwana atazidi na kukusaidia. Bwana, katika jina twaja mbele zako tukisema ni asante. Asante kwa hii nafasi uliotenga tukashiriki neno, Na ambako siku ya leo umetufunza juu ya mpanzi. Tuomba Mfalme tukakupendeze na tukaweze kuwa ile mbegu ilianguka kwenye rutuba nzuri, ili Mfalme tukaweze kuwa na mazao, mazao ambayo yatakupendeza na mazao ambayo yatakuwa mengi. Asante maana yu mwema na unastahili sifa. Bariki mtazamaji mpendwa na ukabariki hiki kituo kwa kuwa baraka kwa wengi. Na ni kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, Mungu akuinue, Mungu akudumishe, na kile unachopenda Bwana azidi na kukukabidhi. Jina langu ni Eric Muasya, nafanya pale headquarters katika kitengo cha wanarika na pia cha Sunday School. Hadi siku jingine, Mungu akubariki. Shukrani.
Mtazamaji wangu wa Undugu TV, ninaamini ya kwamba ile neno ambalo tumeweza kuletewa asubuhi ya leo na mtumishi wa Mungu Eric limeweza kukubariki, na kuna kile ambacho unasema ya kwamba mtumishi wa Mungu ulipokuwa unaongea ni kama ni mimi ile neno lilikuwa linanikujia. Basi kama vile ambavyo umeweza kulipokea, ninakuomba ukaweza kulitia maanani na ukiyafuatilia hayo mafundisho, ninaamini ya kwamba utaweza kuwa na maisha ambayo hata Mungu mwenyewe akikutazama anasema, huyu mtoto wangu, huyu mwanangu, ni kweli kabisa ananifaa. Kumbuka ile fundisho la mpanzi, na ukiweza kuendelea na kulifuatilia, ni kweli kabisa utaweza kufanya yale ambayo ni mema. Utaweza kujiulizia mbegu lile ambalo liliweza kupandwa katika huu mchanga, katika hii, ila kwako kunaonekana mbegu ya aina gani? Kwako kunaonekana mbegu ya aina gani? Na kumbuka ya kwamba hiyo mbegu huwa inaonekana kupitia matendo yetu ambayo tunatenda kila siku, siku baada ya nyingine. Basi kama vile ambavyo umeweza kubarikiwa, ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Unapoenda kanisani, utembee naye Mwenyezi Mungu, ukaweze kuona uwepo wake na Mungu aweze kukubariki. Tupatane tena katika marudio ya hiki kipindi hapo jioni ili tuweze kubarikiwa tena, na pia tukaweze kupatana tena tukianza wiki ingine, tuendelee kuwa na mtumishi mwingine wa Mwenyezi Mungu ambapo pia atakuwa anatubariki tena na neno lake Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Shalom.